Mtume Muhammad sallam alikuwa akiingia na viatu msikitini, hata masahaba ridwanullah alaihim, na akiwaambia masahaba, sallu fi ni'alikum khalifu lmajus, swalini kwa viatu vyenu. Sasa ukimwona mtu anaswali na viatu, hiyo ni katika sunna kubwa sana, sunna kubwa. Hata kuna siku Mtume sallam, hadithi naye vile vile katika Sahih Muslim, alikuwa anawaswalisha masahaba swala ya dhuhuri kama sikukosea. Katikati ya swala akavua viatu vyake, ilikuwa ni rakaa ya pili ama rakaa ya tatu, akavua viatu vyake akaweka kando, na swala inaendelea. Masahaba walipomuona Mtume amevua viatu, wao naye wakavua viatu vyao, na swala inaendelea, wakaweka kando. Mtume akigeuka baada ya swala ameshamaliza, akaona mafurushi ya viatu kila mahali, akawaambia nini hii? Wakamwambia Rasulullah, tumekuona ukivua viatu, tumefikiri kwamba ni wahi umeteremka. Akawaambia la. Akawaambia Jibril amekuja kwangu mimi akanambia viatu vyako vina najisi, vivue. Ndio unaona sharti ya mtu kuswali na viatu, uangalie chini ya viatu kuna kitu chochote ambacho unashuku ni najisi. Unafahamu? Sasa leo katika misikiti yetu hii, mfano leo makapet haya hatuwezi kuingia na viatu hapa, lakini ukimwona mtu anaswali kwa viatu usije ukaona ajabu. Hii ni katika sunna kubwa, hasa tunapokwenda katika musalla al-Eid, katika midan kama pale Saali ground siku ya Eid, swali na viatu. Hadithi ilivyokuja ndani ya Sahih Muslim vile vile, kuna wakati mmoja Mtume sallam alikuwa akitembea makaburini na masahaba, basi akamuona sahaba mmoja amevaa viatu na huko anatembea katikati ya makaburi. Basi Mtume akamwambia, ewe mwenye viatu viwili, vua viatu vyako. Ndio unaona iliyokuwa bora mtu anapokwenda makaburini avue viatu kama Mtume alivyomwelekeza huyu sahaba. Lakini vile vile Mtume amewahi kuonekana akiingia makaburini na viatu, na masahaba ridwanullah alaihim na wema waliotangulia, mfano kina Uthman bin Affan, kina Hassan na Hussein na wengineo, wamewahi kuonekana wakiingia makaburini huko wamevaa viatu. Ikiwa utavua viatu haitoleta madhara katika miguu yako, mfano ardhi haichomi, hakuna miba, hakuna misumari ya kumchoma mtu, basi ni bora uvue viatu unapoingia makaburini.